Kwa wakati mwingi hakimu maalum ataweza kuketi hapa na kusikiza kesi, ambapo wakati mwingi washukiwa wa ulanguzi wa mihadarati au madawa ya kulevya watafikishwa hapa. Katika majukumu yake, Jaji Mkuu Willy Mutunga alisisitiza kwamba atapanua idadi ya mahakama kote nchini. Mojawapo ni hii ambayo inajengwa hapa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, kupunguza idadi ya kesi ambazo zinasikizwa katika mahakama za Kibera na Makadara. Kuwepo kwa idadi kubwa ya kesi kumeifanya idara ya mahakama kupanua huduma zake kuhakikisha kwamba Mkenya na mgeni wake hapa nchini anapata haki popote alipo. Kukamilika kwa mahakama hii kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kutafanya idadi ya mahakama zilizoko chini ya mahakimu kuwa 462 kutoka 316 tangu mwaka 2012. Itakapoanza kazi, mahakama hii itakabidhiwa baadhi ya kesi 300 ambazo zinahusu uhalifu uwanjani zilizoko kwenye mahakama za Kibra na Makadara.
We hope that there will be a court in Zimmerman or that area very soon. We hope there will be another one in Ngong, maybe another one in Kenol, and we hope that the city center will no longer need to be exposed to the prison vans of the prison service of Kenya, and that people can get justice where they live.
Hapo awali kesi zilitupiliwa mbali au kukosa kuendelea kwa sababu ya kupotea kwa ushahidi au kuteketea katika moto ulioathiri uwanja huu wa ndege miaka chache iliyopita.
This court will perhaps deal with cases of foreigners who have no access to the laws, who have no access to lawyers on an immediate basis, who may not understand the language and so on and so forth. And this will be a place where we could pilot legal aid. It will handle cases relating to drug trafficking, ivory and other wildlife trophies, human trafficking, traffic offenses, and other petty crimes within JKIA and Wilson Airport.
Hivi karibuni idara hiyo inatarajia kubuni mahakama kuu hapa ili kupanua himaya ya kutoa huduma zake kwa wanaotegemea uwanja huu kwa biashara zao. Leila Mohamed, QTV.